Naona Esther yuko kama anamtania. Ni kila Kiingereza nasikia sijui kuna Uncle Vuze anakuchamba. Naomba tuchambane leo. Niko very demure, very mindful. Afu naomba ukiwa unachamba mwaga yangu ni mwage yako. Afu naomba utulie tuli. Wewe si shoga, mimi mwanamke nakojoa na chuchumaa. Mimi na njia hizi tatu za kumfanya mwanaume akajisikia. Hiyo ya kwako unaolingia, afu nina uchi, afu nina mdomo, na zote ni kazi yake ni moja. Sasa wewe njoo tuchambane. Nimechoka kukalia kimya. Kila siku unamuogopa, nikuogope wewe nani hasa? Na kwa nini nikuogope? Eti oh, wengine wanakuja oh, utampa umaarufu. Baby, kama kuumbiwa na Mungu, kwangu hana. Naomba tutafika sisi tuheshimiane. Niko na folder nimeshaliandaa, sio wewe na mashoga zako wote.
Hiyo jua kabisa unadili na nani. Na tukifunga kusema kabisa habari za kuogopana, 2024 ndo tumeacha, 2025 tunaingia, tuko lele lele. Unavyokuja ndivyo tunavyokupokea. Uchizi wako anaujua mama yako mzazi, sisi hatukujua kwa sababu hatujakulea. Kwa hiyo wewe it depend unakujaje. Umekuja na defender, utanikuta na defender. Na defender mwenzie nini, machela lazima iwepo kile. Kwa hiyo ndio hivyo mwana kwetu. Umeniheshimu nitakuonesha heshima, umeninyali nitakunyali, umenisengenya nitakusengenya, tena nitakusengenya haswa. Ila kabla tu hujaingia kwenye hivyo vitu vyote, unatakiwa uhakikishe kuna kitu unanizidi. Yaani kuna kitu mimi nikikaa kwako najifunza, lakini sio wewe wa mswaki wala dodoki uje kuniletea mimi mazemzema zamzama. We, nitakuja kuua mimi na kibiliti cha roho. Maki na kiwasha moto huku na pekecha zile nini zile baruti. Moto wa chini moto, moto wa juu moto. Kwa umenisikia eh? Kikubwa anayekuonesha heshima mpe heshima, ila anayekupa heshima ujifanye, anayekuletea dharau muonyeshe heshima. Hayo mambo tumeacha leo hapa ndo tunavyoacha. Huku mbele anayekuja mpokee vile anavyokuja. Kaja anakimbia wewe kimbia. Kwa nini aje anakimbia wewe umesimama? Atakuja bure kukuchanganyia mambo huyo. Yaani cheza mtu na saundi yake. Akikupigia estukizi piga biti zake, akipiga aba mpigie biti zake, akipiga moko baruza biti zake. So biti ya estukizi ukaimbe nyimbo ya moko utago crazy. Yaani kila mtu mpe biti yake mwenetu. Pa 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 kwa hiyo unaenda naye. Kwa unaingia naye. Kwa unaingia naye. Hataki kabisa kuchukulia na poa kwa sababu kila mtu tumekutana mjini haya yamekamilika. Hakuna mtu alomng'oa mwenzake jino la utoto, hakuna mtu aliyomfanyia mwenzie chochote. Kwa hiyo kama tumekutana haya yamekamilika, ujue kabisa kwa heshima nakupa kwa sababu kwetu mimi nimefundishwa kuheshimu, lakini kama hutoitaka heshima yangu nitakuonyesha upande wa pili ambao wewe utashangaa. Sijakuwa nyumba moja na mtume mimi, sijakuwa nyumba moja na Yesu kusema nitakuwa na halisi sana. Hapana mwenyetu. Mimi unavyokuja vile umepiga kelele napiga kelele, umecheka na cheka. Yaani ni lele lele, mambo best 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 dojo. Hey, tukiwa tunayaga 2024 tunaelekea 2025 guys. Shughuli ndio hiyo hapo. Yaani hakuna kukaza moto. Yaani hakuna kabisa miungu watu moto kule. Kwa hiyo guys, tuna force kuheshimiana. Isije kuwa kwa sababu unanidai ndio iwe kigezo cha wewe unaweza kuniingilia eti kwa sababu tu mimi labda unanidai ndio unaweza kuniingilia ukanivunjia heshima. Deni lako na heshima yangu ni vitu ambavyo vikaa sehemu moja. Ili wewe upate deni lako inabidi mimi uniheshimu, kwa sababu mimi kuheshimiwa ni kitu ninachotakiwa, ni haki yangu kuheshimiwa. Si umeelewa? Yaani ili wewe upate chako inabidi mimi uniheshimu. Sio kwa sababu nina 1000 yako ndio uje kuniongelea utafikiri labda mimi ndio nitakuwa wa kwanza huko. Watu wanadaiwa mabenki huko duniani huko wanakaa vikao ma billions of money. Umenidai, piga simu Uncle T kudai 60,000. Jieleze kama binadamu. Usita Unavyokuja ndivyo ninavyokupokea vile vile. Sio anko una 70,000 yangu mwenyewe okay, na leo mambo mabaya, juma ngapi nachezesha? Mambo ndio yanavyoenda. Sio kwa sababu deni lako wewe lije kunifanya mimi utafikia nimeua paka wa mjumbe. Mambo hayo hayapo. Tunadaiana guys. Mimi mwenyewe kuna mtu namdai, nampa heshima. Kwa sababu kuvunja heshima sio kupata kitu. Au wewe unavyomtukana mtu unayemdai sio kwamba at the end of the day ndio utaongeza kitu. Ni utaharibu. Ehe, utaharibu. Relax, poa. Sisi binadamu hakuna maneno ya kutishiana. Utafikiri kuna siku ukamuumba ndege akapaa. Koma. Hujawahi kuumba hata nanilia wewe. Kuumba hata mjusi akatembea. Ujeje kuja kumtisha binadamu mwenzako mwenye meno yake uliomkuta kaumbwa na Mungu. Kwa hiyo guys, hakuna kitu kikubwa 2024 nimejifunza kama kuzidisha mkazo kwenye kuheshimiana.
Unavyokuja ndivyo ninavyokupokea. Umetaka A nakupa A, umetaka B nakupa B. Yaani usitegemee kabisa ukaniletea maboga nikaja nikakugaia vipande vya nyama. Boga mwenzie boga, nikibadilisha muogo tena wa kisamvu cha mpira. Upo mwenetu kabisa.